Shughuli zetu tunatarajia zitafanyika katika uwanja wetu wa Liti hapa manispaa ya Singida, lakini tutakuwa na shughuli nyingine kabla kuelekea kwenye kilele. Tutakuwa na wiki kabla ya shughuli yenyewe tarehe 1, tutakuwa na wiki kama mbili kwa ajili ya michezo mbalimbali, mpira wa mikono, wa miguu, wa pete. Kwa hiyo michezo mbalimbali, riadha itakuwa inafanyika katika mkoa, na tunategemea tutakuwa na watu takriban 2500 wakishiriki moja kwa moja kwenye michezo hiyo. Ni waajiriwa, ni watumishi, ni viongozi wanaotoka kwenye taasisi mbalimbali, ikiwa ni taasisi za serikali na sekta binafsi. Lakini tutakuwa na usiku wa kuku, tunaita Kuku Festival, kwamba Singida sisi ni wazalishaji mahiri na maarufu kwa kuku bora kabisa Afrika. Kwa hiyo tunategemea wageni wetu waje waone ndio waamini yale ambayo tunayasema. Lakini tutakuwa na maonyesho yataongozwa na wenzetu wa OSHA, lakini na sisi hapa ndani tutakuwa na maonyesho mbalimbali na kazi mbalimbali ambazo wana Singida wanazifanya. Lakini mbali na hivyo tutakuwa na burudani nyingi za ndani na zile za nje kutoka maeneo mbalimbali, kuanzia ngoma za asili, mziki wa kizazi kipya, mziki wa dansi. Kwa hiyo ili hali tu Singida tunaenda kufunga mtaa. Lakini vivyo hivyo tutakuwa na baadhi ya barabara tutakazokubaliana tutazifunga kwa kipindi hicho kuhakikisha usiku kucha tunafanya shughuli, tunafanya biashara, lakini watu wanapata namna ya kufurahi baada ya kufanya kazi ngumu toka Mei Mosi iliyopita mpaka Mei Mosi hii ya sasa. Lakini pia kusherehesha siku hizi katika mkoa wetu, tunatarajia pia kufanya utalii wa ndani. Tutakuwa na utalii wa barabarani au mnaita street tourism. Angalau wageni wetu wanapofika katika mkoa wetu wa Singida waweze kujua Singida tuna vivutio gani. Kwa hiyo sisi hii ni fursa tutaitumia na wageni tutawapeleka katika maeneo ya vivutio kadri ambavyo tutakuwa tumeratibu. Lakini tutakuwa na mashindano ya magari, tutakuwa na mashindano ya ngumi. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri.
Sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi tumejipanga na tuko tayari kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Singida kufanikisha sherehe hii kubwa, na ninaamini itakuwa ni Mei Mosi ya kipekee itakayofanyika katika mkoa wetu wa Singida. Tuko tayari muda wowote na vikao vyote vitakavyokuwa vinapangwa tutakuwa tayari, na majuma mawili ya mwisho viongozi wa shirikisho tutaweka timu hapa kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo nami nishirikiane na uongozi wa mkoa wa Singida kuandaa wale wote wanaopenda kushiriki nasi kitaifa. Singida iko tayari kuwapokea wageni wote, wataishi vizuri, wenye hofu na malazi watalala vizuri, maandalizi yamewekwa sawasawa, kila kitu kipo sawasawa. Karibuni sana Singida kwa ajili ya Mei Mosi ya kipekee itakayofana sana. Asanteni sana.